Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh. Tupo katika ibada ya sala, sunna na ahkami zake, na leo insha Allah tutaendelea na sunna nyingine ambayo ni adhikri waduai baada salam, kuleta dhikri na dua baada ya kutoa salamu. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka imethibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba kabla ya kuondoka katika sehemu ya kusali alikuwa akileta dua na akiwakataza masahaba kuondoka. Hadithi ambayo kapokea Anas, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam nahahum an yansarifu kabla sarafihi min as-salah, aliwakataza kuondoka watu kabla kuondoka kwake katika sala, kuonesha kwamba alikuwa akileta dhikri na dua mbalimbali baada tu kumaliza kusali. Na miongoni mwa dhikri hizo zilizothibiti kabisa na dua ambazo zimethibiti katika sunna ya mtume wetu Muhammad ni hizi zifuatazo. Baada tu kutoa salamu, basi unapaswa kuleta al-istighfar, astaghfirullah, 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 yani mara tatu. Kisha utasoma Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Kisha baada hapo utaleta zile tasbihi subhanallah mara 33. Kisha utaleta alhamdulillah mara 33. Kisha utaleta Allahu akbar mara 33. Kisha utatimiza 100 kwa kuleta dhikri hii, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukimaliza hapo utaleta ayatul kursiyu, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum mpaka mwisho. Ukimaliza hapo utaleta almuawwidhatu thalath, yani vilinzi au vikinga vitatu, yani sura tatu: qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbil falaq na qul huwallahu ahad. Kwa hivyo hizo ndio baadhi ya dua ambazo zimekuja katika sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kabla hujaondoka katika sehemu hiyo, basi akali shay kwa uchache lete hizi. Ndugu zangu Waislamu, ni dhikri ambazo ni muhimu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, fa idha faragta fansab, utakapomaliza kutekeleza sala basi mwelekee Mwenyezi Mungu, wa ila rabbika, na kwa Mola wako, farghab, taka nazungumza nini unataka mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni fursa hii usiiache, ni kuleta dhikri na dua mbalimbali ili ujisafishe na madhambi mbalimbali na makosa mbalimbali. Wallahu a'lamu wa ahkam.